Wananchi katika halmashauri ya jiji la Mbeya wanaopitiwa na mradi wa barabara ya njia nne hasa katika eneo lile la Kilimahewa kata ya Mabatini pamoja na eneo la Simike na Nzovwe wameilalamikia serikali kupitia wakala wa ujenzi wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya kwa madai kwamba imewachelewesha kwa kuwataka wasiendeleze maeneo yao kwa madai kuwa watalipwa fidia, tofauti na sasa ambapo wengi wao wameambiwa kwamba hawatalipwa kwa sababu barabara haipiti katika maeneo ya makazi yao. Katika mahojiano yao na kituo hiki baada ya kufika katika eneo la Simike Mbeya mjini, wananchi hao wameeleza kwamba awali serikali iliwataka kutoendeleza maeneo yao ya pembezoni mwa barabara ili kupisha mradi wa ujenzi wa barabara ya njia nne, lakini kwa sasa wamepewa taarifa kuwa baadhi yao ndio watakaopewa fidia, jambo ambalo linawaletea sintofahamu ikizingatiwa kwamba wengi wao tayari walikuwa wamesitisha shughuli za uendelezaji makazi hayo, ikiwa ni pamoja na wale waliokuwa na wapangaji kuwaondoa, ikizingatiwa pia kwamba baadhi yao ni wastaafu, hivyo walitegemea wapangaji kuendesha maisha yao, na wananchi hao wanapaza sauti kwa serikali.
Naitwa Emmanuel Adam Mwakalinga. Mimi pia ni mmoja kati ya waathirika wa eneo hili ambalo barabara inatanuliwa. Jambo la kwanza ni kwamba baada ya sisi kupata ripoti ambayo inaonyesha kwamba maeneo yetu yatachukuliwa, hii ripoti haijaanza hivi karibuni, ilianza toka mwaka 2016, ambapo sasa katika hizi nyumba zote ambazo zinaathiriwa watu walikuwa wanatarajia, waliwekewa zuio wasifanye maendeleo yoyote juu ya hizi nyumba kwa kutarajia kwamba hapo baadaye watakuja kulipwa, na watu hawakufanya maendeleo. Na mpaka sasa hivi wengine walikuwa na ume zao wameshakuwa wajane, wengine walikuwa wana pensheni zao walishazimaliza kwa kujua kwamba nyumba zao hawatakiwi kufanya maendeleo kwa kutarajia kwamba watakuja kupata malipo hapo baadaye. Lakini hivi mwezi wa 10 walipita watu wa kutathmini, wakazitathmini hizi nyumba zote kwamba tutafanyiwa malipo kutokana na sisi tukajua mioyoni kwamba ndio ile ahadi ambayo iliahidiwa toka hapo zamani. Nyumba zimebakia wazi bado, tukaambiwa zisiendelee, tusiendelee na ujenzi wala kuziba, hata kama ni dirisha nyumba imebomolewa isiendelee kufanyiwa ukarabati wowote, kwa sababu tuliambiwa malipo haya yanakuja mapema. Na mpaka sasa hivi kuna watu ambao wengine wameisha kopa hela, wengine wamebomoa nyumba zao, wengine wametoa wapangaji kwa kutegemea kwamba watalipwa, wameshahama kifupi, kwa sababu huwezi kukaa nyumba ambayo iko wazi. Lakini juzi, kikao cha juzi, tunaambiwa kwamba kuna watu watakaolipwa na wengine hawatalipwa ikiwa watu wote ni waathirika. Kwa hiyo hichi kitu tujakubaliana nacho. Hata hao ambao wanadhani kwamba watalipwa na wao wamekataa kupokea hayo malipo, kuhakikisha kwamba hata wale ambao wameambiwa hawatalipwa wote tunalipwa kwa pamoja.
Roda Ngoje Mwaitebele. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Kajigiri, kata Mabatini. Hawa watu wa TANROADS kwa mara yao ya kwanza kuja walikuja tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2016 kwa barua yao hii hapa inaonisimamisha kwamba nisifanye maendeleo ya aina yoyote. Kwanza kabla ya barua hii kuniletea, walihamisha jiwe kutoka mahali lilipokuwepo lile la 22.5 wakaingiza ndani kwenye ile point 33 sijui na point ngapi, wakaliweka ndani. Ndipo wakatuletea na hizi barua kwamba tusifanye maendeleo ya aina yoyote, ni sehemu ambayo ni nini, hifadhi ya barabara. Tukakubaliana nao kwa kuwa hakuna mwananchi Mtanzania anayekataa maendeleo, tunaishi kwa ajili ya maendeleo. Sasa tumekaa kwa miaka hiyo yote 10, 9 niseme. Mwaka jana mwishoni wamekuja wathamini. Kwanza walikuja kabla, walikuja watu wa jiji na wathamini wa TANROADS, wakatupa semina kwa mitaa yote mitatu ambao tunaathirika na barabara hii ndani ya jiji. Wakatuambia kwamba watakuja wathamini wa jiji watatuthaminisha, na kweli wathamini wa jiji walikuja wakatuthaminisha. Baada ya muda wakaja tena wa TANROADS, wathamini wa TANROADS wakahakiki kuona kama ni kweli wamefanya vizuri wale au vibaya, wakatuhakiki. Wakaja wa makao makuu kutoka Dar es Salaam au Dodoma, wakatuhakiki, wakasema ni sawa, tungoje malipo. Kweli tumengoja malipo, maana baada ya kusaini na kupigwa picha Sasa kinachokuja kutushtusha wananchi ni hiki cha juzi kwamba watalipwa wachache, barabara sijui imepindika kama nyoka anavyotembea. Mara anasema unaona nyumba yako hii, mwenzio wa pili wa tatu sijui ndio atakayelipwa au wewe ndio hulipwi sijui. Sasa tunashindwa kuelewa, na tunajua kabisa kwamba serikali haifanyi vitu kama ninavyofanya nyumbani kwao, naamua leo nipike mboga za majani. Serikali na maafisa mipango wanaopanga mipango kwa muda wa miaka 5 na kuendelea. Ukiangalia hii barabara toka tumeanza kusikia tetesi ni 2012 kwamba hii barabara itafanya nini? Itatanuliwa. Leo tunaambiwa hii barabara inachukua wachache na wachache wanabaki. Inakuweje? Hapo sasa tunashindwa kuelewa hii watu wa TANROADS. Tunajua Mama Samia hafanyi hivyo na uongozi wake wa juu. Ni hawa wa chini wanaotaka kuifanya serikali ionekane mbaya, wakati serikali ina madhumuni mazuri sana ya kufanya Tanzania iwe ya maendeleo. Cha pili cha mwisho, walipotusimamisha nyumba zetu zimebaki ziko chakavu. Wengi wanawake ni wajane, wengi wanaume ni wagane, hawana uwezo wa kutengeneza nyumba hizo kuanzia mwaka 2012 mpaka leo. Unafikiri umri uko pale pale?
Kwa majina naitwa Akri Ronald Matoi, ni mkazi wa hili eneo la Simike. Tumepata hofu toka hiyo juzi tumeitwa kwa ajili ya hicho kikao na watu wa TANROADS. Kwanza kitu ambacho kimetushtua ni kuhusu habari ya malipo hayo, kwamba wanasema kuna baadhi katika tuliothaminishwa wote ambazo ni kaya karibu 65, na katika hizo kaya 65 kuna baadhi ambao wanalipwa na kuna baadhi hawalipwi, wakidai kwamba ramani ya barabara kama imebadilika, lakini wamedai kwa mdomo, sio kwa maandishi wala hata kutuletea barua hatujaletewa. Jambo la pili, haya yanakuja mwishoni kabisa, ndani ya ile miezi 6 ya kisheria ambayo inadai kwamba mtu baada ya kuthaminishwa kuanzia tarehe ya kwanza anathaminishwa, sheria inasema miezi 6 inabidi mtu huyu alipwe. Sasa wanakuja leo hii miezi 6 na hizo habari kwamba wanasema oh, hawa watalipwa, hawa hawalipwi, na wote katika ambao wanazungumza kwamba wanalipwa, hatuja bado mpaka sasa hivi hamna anayemjua mwenzake kwamba huyu atalipwa, huyu hatolipwa.
Naitwa Xavier JK Simkuka. Mimi ni mmoja wa washirika wa hapa ya Majengo. Mimi ninachokuomba Mama Samia, tunakupenda, ni mama mzuri mwenye baraka nyingi na ni Mungu aliyekuweka madarakani. Tunakuomba Mungu akuguse, tusaidie. Sisi kwa umri huu tumezeka, tutapati pesa. Wamepomoa nyumba zetu, wengine wakasema napisha barabara zimebaki shapeless. Na wajamaa wanakuja kwa ujanja ujanja. Tulipowaambia tutakwambia Mama Samia, wakasema isiende kwa rais. Sasa sisi tunakufikishia wewe Mama Samia, tusaidie.
Naitwa Bernard Aramson Kibona. Hii ni barua ambayo ilikuja utekelezaji wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 ikikataza maendelezo yoyote, marekebisho yoyote wala maendeleo yoyote. Hii ya 2016 tukatii. Tumetii hii hapa ambayo imekuja tena, samahani kidogo, ambayo hii sasa ni mkataba, umeona, wa kupisha yale waliotukataza 2016. Hii ndio inaeleza sasa mkataba ambao tulionao na wao, ambao wanasema kwamba sasa wanakuja kutathmini, na hii ndio makubaliano ya malipo. Wanakuja, ingawa ni bei ndogo, tumekubali. Mama Samia amefanya kazi vizuri, ila sasa maendeleo tunakuwa na mashaka nayo. Hapa sasa ndio panatuletea shida. Umeona? Wakati huo ikiwa na mkataba huu wa makubaliano, kuna sheria hii hapa ambao sisi tuna haki ya kudai. Hii ni sheria ambayo wao wanayo, tuna haki ya kudai ambayo wao wenyewe wametupa. Je, haya yote haya yana maana gani? Si ndio? Na ukitoka kwenye hili hapa, juzi anakuja anasema kwamba rudisheni hizi, yani turudishe hizi, tupoteze ushahidi. Kwa sisi nani mraghai? Mimi sipishi maendeleo, sikatai maendeleo, napenda maendeleo. Hata kama sitafaidika mimi, atafaidika mtoto wangu, mjukuu wangu, hata jirani yangu. Hicho ndio kitu cha msingi, lakini wanachotaka kutuletea hatuwaelewi.
Nikalazimika kufunga safari hadi katika ofisi ya meneja wa wakala wa ujenzi wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya na kukutana na mhandisi Masige Matari ambaye ndiye meneja wa TANROADS mkoa huo wa Mbeya na kutolea ufafanuzi wa swala hilo.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Masige Matari, meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya.
Katika kuendelea na ujenzi wa njia nne hapa Mbeya mjini, yapo malalamiko kutoka kwa wananchi wanaoishi kando kando ya barabara inayoendelea. Barabara yetu inajengwa ndani ya mita 22.5 kutoka kila upande, maana ya korido ya mita 45. Kwa wale wote ambao wako ndani ya 22.5 hawatalipwa kutokana na utaratibu wa sheria zilivyo. Hii sheria mwaka 1930 ipo na ikaja ikabadilika mwaka 1997. Kwa wale ambao wako ndani ya 22.5 ambao ni sheria ya zamani, hao hawataweza kulipwa, isipokuwa wale ambao barabara itawafuata, yani zaidi ya mita 22.5 barabara itafuata katika ujenzi wake, au serikali itaona jinsi ya kuwafidia, kwa sababu barabara imewafuata wale watu ambao wako nje ya mita 22.5. Kwa hiyo ndio unaona mkanganyiko, kwa sababu ni issue ya kuelewa tu wananchi kwamba waelewe kwamba kama uko mita 22.5 basi barabara umeingia ndani ya eneo la barabara, kwa hiyo hutalipwa chochote. Lakini kama barabara katika ujenzi wake itakufuata nje ya 22.5, yani umebadilisha ule ujenzi wake, umebadilisha kutoka kwenye ile line mstari wake wa ujenzi ikakusogelea wewe au ikakugusa, basi hapo serikali itakufanyia malipo. Katika ulipaji wa fidia na fomu, anajaza fomu za fidia. Hivyo fomu za aina tatu, kuna fomu namba 1 na namba 3 na namba 65. Hizo fomu walipewa awali wakati barabara design review haijafanyika. Sasa baada ya kufanya design review tumeona watu wataweza kuwagusa. Sasa serikali haiwezi kulipa watu ambao hataguswa na barabara. Na tukaenda pale tukawaeleza, jamani, hizi fomu zigawanywa kimakosa. Kwa hiyo tunaomba mrudishie kwa sababu nyinyi huko hamtaguswa na barabara. Hatuwezi kuwalipa, serikali haiwezi kuwalipa kama barabara haijakugusa. Kwa hizo fomu ulizopewa mtu wako kimakosa. Baada ya kufanya design review tumeona kwamba barabara haitafika. Tukaelewa, wengi wameelewa. Wengi tena wameelewa. Baadhi yao wachache ndio wakashindwa kuelewa kwamba lazima sasa utubomolee sisi kwa sababu ya kukupatia fomu. Kitu ambacho sio utaratibu. Hatuwezi bomoa kwamba hatukufikii katika ujenzi wa barabara zetu, barabara yetu inayoendelea. Tunakufidia tu pale ambapo tutakufikia na kwamba utakuwa ni kikwazo barabara kuweza kuijenga. Lakini kama uko ndani ya 22.5, 22 na nilivyosema, hapo lazima unaomba uondoke kwa hiari yako. Kuna ile mita 22.5 niliyosema sheria ya zamani ya mwaka 1932. Lakini 2016 sheria mpya ilishaanza mwaka 1997. Ile sheria mpya ambayo iliongeza mita 7.5 kutoka mita 22.5 ikawa mita 30. Wale wako mita 7 na hamna mtu ambaye tumemgusa. Mita 7.5 hatujamlipa mtu yeyote katika ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo hao nao pia wanaendelea kusubiria ambao serikali itatoa maamuzi ni kwa nchi nzima. Nchi nzima wale ambao wako mita 7.5 ambao hamna mtu ambaye amelipwa yeyote. Na hata katika ujenzi wa barabara unaoendelea huu hamna mtu ambaye amelipwa katika mita 7.5 isipokuwa tu ambao barabara imemfuata. Kama yuko mita 7.5 na barabara imemfuata katika ujenzi huu, basi serikali itaona jinsi ya kumfidia.
Kwa hiyo meneja, unataka kutuambiaje kwa mfano kwa eneo la Simike, tuachane na maeneo mengine ya Mbeya mjini, eneo la Simike pale stendi, lakini kuna mita inagusa mitaa kama mitatu kushoto, lakini pia kulia jeshini kwa juu, yale makazi ambayo yako pembezoni mwa barabara yote, pamoja na huo utaalamu ambao umetuambia wa ile 22.5, wale makazi yako eneo moja, lakini yamechorwa ambayo yatalipwa, yamechorwa mengine hayatalipwa, ila yako eneo moja. Uelewa kama huu mnafanyaje ninyi wataalamu kwenda kwa wananchi ili kuepusha mkanganyiko?
Tunawapa taarifa. Ndio maana tunafanya nao vikao ili waweze kuelewa. Tunafanya vikao maeneo mengi tu, kuanzia Mbalizi tunafanya nao vikao hapo Simike, eneo lote ambalo ujenzi unaendelea. Tunafanya nao vikao ili kuwaelewesha wananchi waelewe nani atalipwa na nani hatalipwa. Maeneo yote hayo watu wamefanya vikao na watu wamepata uelewa. Ndio maana kwa wamekuja kulalamika kwa mwandishi wa habari. Ni baada ya kupata hiyo elimu, lakini wameshindwa kuelewa, lakini sheria iko wazi, shindwa kuelewa. Sheria iko wazi, ndio kaelewesha kwa nini hatawalipa, lakini hawakutaka kuelewa. Sasa utaratibu wa serikali ni kwamba wale walioko mita 7.5, hii ni swala la nchi nzima, ni kwamba watu waliambiwa wasiendeleze maeneo hayo mpaka serikali itakapotoa tamko, kwa sababu tayari wako ndani ya sheria ya kuvunja sheria ya barabara, kwa sababu toka mwaka 1997 sheria iko, sheria inatumika. Sasa unapojenga ndani ya 7.5 unaendelea kuvunja sheria. Sasa ni vyema ulicho nacho kibaki kama kilivyo kuliko kuongezea wakati unajua unajenga kumbe unavunja sheria za nchi. Kwa hiyo ili iwe salama ni vyema usiendeleze ndani ya mita 7.5.
Ili kilichoko kule kitakachokuja kufidiwa ni jambo tumekikuta. Sio unajenga sheria imeshapitishwa, wewe unaendelea kujenga mle ndani mita 7.5. Kwa ni vyema watu wasiendelee kufanya maendelezo katika maeneo hayo.
Hatuoni tunakwamisha juhudi za maendeleo ikiwa kuna baadhi wanajua watalipwa, yani kuna mkanganyiko wa akina nani watalipwa, wengine hawatalipwa. Wananchi hawajui hicho. Hatuoni kwamba tunakwamisha juhudi za maendeleo na uchumi wa Tanzania?
Anayelipwa ni ambaye barabara imemfuata kutoka 22.5, bali barabara katika ujenzi imemfuata. Kama uko 22.5 huwezi kulipwa. Sio kwamba wengine wanalipwa wengine wanaachwa. Hapana, unalipwa ambaye kimsingi barabara katika ujenzi wake imekufuata. Hapo ndio utakayelipwa. Sio kwamba kwa sababu uko tu pale ndani mwenzako analipwa ambaye 22.5, mwenzako 22.5 ambaye ameingilia kwenye eneo la barabara silipo, unalalamika. Hapana. Wewe unayelipwa ni ambaye barabara imekufuata. Wewe ambaye barabara haijakufuata, una sababu ya kulipwa. Utalipwa nini kwa sababu barabara haijakufuata na umevunja sheria? Uko 25 umevunja sheria. Kwani serikali kulipa?
Una neno gani kwa hawa wananchi sasa?
Ni kuheshimu sheria tu, sheria za nchi, kwamba kama uko mbali ndani ya 22.5 unaondoka ndani ya eneo la barabara. Lakini kama ujenzi kutoka katika ujenzi wako tunaona kwamba unastahili kulipwa na barabara imekufuata, basi taratibu za fidia zitafanyika ili ulipwe mali yako, barabara, ujenzi wa barabara uweze kuendelea.
Wakala wa ujenzi wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya inasema mara kadhaa imekuwa ikifanya vikao vya mazungumzo na wananchi hao ikiwemo maeneo ya Mbalizi na Nzovwe, ambapo kikao cha mwisho kilikuwa mwishoni mwa mwezi uliopita wa Machi 2024 ili kuendelea kutoa elimu hiyo kwa wananchi ili serikali kufikia azma yake ya kujenga barabara ya njia nne kuwa njia sita katika barabara kuu ya Tanzania na Zambia TANZAM ili kuchochea maendeleo. Hivyo katika kutimiza azma hiyo njema, ni vema serikali ikaendelea kuketi na wananchi hawa ili kuelewana kwenye mpango huo wa utolewaji fidia, ikizingatiwa wananchi hao hawajaendeleza makazi yao tangu walipotakiwa kusitisha shughuli za uendelezaji ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo, na kwamba watapewa fidia, huku baadhi wakilalama kuwahamisha wapangaji wao ili kupisha mradi huo wa ujenzi wa barabara. Nikiarifu kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Josiah Sinkala.